Wewe mzee, ndio ustaarabu gani wa kuchungulia kwenye madirisha ya watu? Mbona una mambo ya kiwaki sana wewe mzee? Hebu acha hizo basi. Alafu naomba uniheshimu kama mteja wako. Mimi hapa nalipa kodi, siishi bure.
Sasa huyo anakulipia kodi mwenyewe unamfanyia mambo kama hayo. Kila siku unamzungusha. Ndio maana mimi najaribu kukuelewesha, usimfanyie hivyo. Au unataka aache kukulipia kodi ili turudi kule kule tuanze kusumbuana kama mwanzo?
Kwani we mzee, kipindi chote ambacho nimekuwa nikiishi hapa, nani alikuwa analipa kodi? Si nilikuwa nalipa mwenyewe? Sasa ndo mada gani hizo unazileta?
Ndiyo, ulikuwa unalipa kodi mwenyewe lakini kwa mbinde. Sasa maskini ya Mungu kijana watu kajitokeza kuokoa jahazi, ndio unamfanyia mambo kama hayo. Sio vizuri hivyo.
Hivi unaongelea upuuzi gani wewe? Hivi unajua tulikuwa tunazungumzia nini hata?
Ehe, kijana, asikutishe huyu. Nakwambia komaa hivyo hivyo mpaka upate haki yako. Huyu teknika unaotumia ni ile teknika ambayo siku zote wanawake huwa wanaitumia, mimi naijua vizuri. Sasa nasemaje? Mimi nipo hapa kwa niaba ya chama cha wanaume duniani au Tanzania kwa ujumla. Yaani huyu anachokifanya ni kuvuta vizawadi vyako, kuvuta vipesa vyako, anakuchuna, anakuchuna. Hakupi jibu lako kwa wakati, hakupi mzigo kwa wakati. Lengo lake uendelee kutoa tu kama vipesa mama, kama vizawadi mama. Yaani anazidi kufanya lile swala linakuwa refu, analiprolong. Sasa nasemaje kijana wangu, komaa hivyo hivyo. Yaani wewe usiishe kuja hapa kutwa wewe unakuja unakumbushia unakumbushia mpaka akupe mzigo, na kama hawezi kukupa mzigo basi unasitisha zoezi zima la kumlipia kodi na kumpa zawadi. Kwani shilingi ngapi? Na akishafikia hatua hiyo tu umndani kwangu mimi akai, kwa sababu huyu sio mlipaji mzuri wa kodi, ni msumbufu sana tu huyu binti. Muone vipi ana kisura cha upole.
Mzee, hebu naomba tuache. Kiukweli hatupendezwi kabisa na hizo mada zako.
Mimi najua unajifanya kama upendezwi, lakini najua fika kuwa kabisa lengo lako ni moja tu. Changamka kijana wangu, mimi niko nyuma yako mpaka upate mzigo.